Attention, attention, please.
This is Mambo Mseto.
Naam, tukija kwenye swala lingine ni kwamba siku hizi kumekuwa na visa vya watu kuwaua wapenzi wao. Umeona kwenye vyombo vya habari watu wanatofautiana mpaka inafikia kiwango cha watu kuuana, kutoana roho, na ni watu ambao walikuwa wanaitana wapenzi.
Yes. Yes. Yes.
Unafikiri shida ni nini na suluhisho ni gani?
Aha, hiyo ni swali nzuri sana na ni kitu ya kuweka taifa huzuni, kwa sababu hao watu walikuwa wanapendana, labda wengine wakafanya harusi, wako na watoto, na hii kitu ni kama ina trend, mke haikuwa zamani.
Aha. Mm. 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 Mhm. Mhm. Kwa sababu ilikuwa haiko zamani. Mm.
So number one, ningetaka kusema ya kwamba kama kuna kitu inasababisha hiyo, sana sana inaweza kuwa communication.
Mhm.
Communication is very important.
Mhm.
Juu kama hakuna mazungumzo kati yetu na pasta, basi hiyo shida itaenda kwa pesa.
Mm. Mm. Mhm.
So kila mtu anakaa na pesa zake na mimi nakaa na pesa zake.
Mm.
Kwa hivyo wakati ako chini au niko chini, hatuwezi tukasaidiana juu hakuna mazungumzo.
Mm.
Kitu ingine ninaona ni uhusiano kati ya mke na mume.
Mhm.
Kama haiko healthy, unakuta ya kwamba ndio inachangia sana, kwa sababu ya Mungu ya kuleta mume na mke
Mm. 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 Mm.
ni sana sana hiyo uhusiano wa mume na mke katika ndoa, na najua unaelewa ni nini.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hivyo kama haiko sana, inawafanya mkue apart, because the purpose of sex is to connect.
Mm. Mm. Mm.
It is to feel each other because as, yes, so na kuna jambo huwa nasema hatuwezi kuwa na uhusiano mzuri katikati yangu na pasta, alafu tuamkiane au usiku achukue panga anikatakate.
Bibi na bwana walioana.
Aha.
Lazima kuwe hiyo ndio kitu ya kwanza ilikufa.
Ah.
You get the point? So hakuna connection juu mawazo ya pasta sio mawazo yangu,
Aha. Mm. Aha.
Mm.
mwili wa pasta sio mwili wangu. Mimi ni mke, yeye ni mume. Kwa hivyo kuna mahali Mungu alijenga, kuna mahali kuna kitu Mungu amepatia mume na mke mahali ya kupatana,
Mm.
Aha.
na sana sana ndio tunaita TwaTwa.
Mhm.
Ah.
Sasa kama hakuna hiyo, unakuta ya kwamba mume wako anakuwa ni kama brother yako.
Mm.
It's like you've married a brother, it's like you are a sister.
Mhm.
Mm.
And if there is no physical contact, I'm telling you the truth, chances of killing each other are very high.
Mm.
Can I give you an example? Why would you meet somebody who is a murderer and kills you? The same person meets a friend and you not kill because there is a relationship.
Mm.
You get that?
Mm.
And I'll give a very good example. If yesterday, no, if 2 weeks you found me somewhere nikigongwa mawe, nikiitwa mwizi, ungechukua hata we jiwe unigonge.
Mm.
Lakini saa hii ukinipata niko fixed somewhere, utasema hapana, huyu ni Pastor Sue, hebu simameni. Ni nini? Kwanza utataka kunisikiza kwa sababu tuko na
Mm. Mm. Uhusiano.
Uhusiano.
Yeah.
uhusiano. Kwa hivyo kama kuna kitu ya maana katika ndoa ni kuwa na hiyo strong uhusiano, ili hata kama nafikiria kufanya pasta jambo lolote mbaya,
Aha.
Mm.
nakumbuka vile tulikuwa na very good time together. Na ndiposa ningetaka kusema hii statement.
Mhm. Mm.
If you have a very healthy sexual life as a couple,
Mhm.
you can never kill each other physically. Why? A very healthy sexual intercourse in the context of marriage. Isi ya vijana. When we talk about sex, na munisikize kabisa, I'm not talking, sex is not meant for children.
Mhm.
Sex is not meant for teenagers.
Yeah.
Sex is not meant for adults.
Yes.
Sex is meant for parents and married. If you are not a parent and you are not married, forget about sex because it has its very bad consequences.
Uh-huh. Mhm.
Mhm.
And when I talk about an adult, mtu akifika 18 years kulingana na constitution ya Kenya, si
Mm.
Aha.
uko an adult.
Mm.
Ehe.
Lakini huyo ni mtoto ako kwa mikono yako, ako university.
Ni kweli. Mhm.
Aha.
Sasa mtoto wa university akianza sex, ataanza magonjwa, atakosa kumaliza
Ujauzito nini?
ujauzito, all these things.
Aha.
Mhm.
So please, if you are a youth and you are listening to me, usi have sex.
Hii TwaTwa haikuwa ina, sio ya vijana, na msichukue hii ikiwa ati ni kama movement.
Uh-huh.
Mkifikiria ati hapana, kuna pastor alisema tu, hapana. I was talking it in the context of married people,
Uh-huh. Of married people.
Kwa walioana.
not wana youth. Juu wacha nikwambie, na ningetaka kusema hivi, kama ningekuwa na TwaTwa nikiwa mwanadada, nikiwa mwana youth, ni pastor mgani ataoa msichana ambaye ametuatuliwa na vijana wote?
Walioana.
Hakuna.
Hakuna, singekuoa.
Hakuna. Kwa hivyo kukaa kwangu,
Usingemuoa.
Singemuoa.
angemuoa.
Eh.
Huwezi pata pastor.
Eh.
Pastor ni hot cakes.
Eh.
Ni watu wasafi.
Uh-huh.
Pastor Riu ni watu wameishi maisha iliyo sawa.
Uh-huh.
Kwa hivyo kukaa kwangu katika kanisa na kukosa, hata kama niko na uhusiano na vijana wengine, kukosa kuingia katika ngono ilinifanya pastor aone ama wife material.
Uh-huh. Uh-huh.
So wanayouth wale wananisikiza, tafadhali hii si yenu, hata kama mnatuangalia, na ni vizuri mjue hivyo.
Yes, that's true.
Sasa nilikuwa nataka kusema hivi, just like sexual life is important in a couple, so is to your blood. Just like you can, sex is as though it is blood in your body.
Mm.
I don't know how I want to phrase it better.
Yaani ni sehemu ya maisha yako ama?
You cannot have healthy marriage, when I talk that between a husband and a wife, without having proper and healthy sexual satisfaction.
Mm.
Why? Sex is important as blood is to the body.
Now it's better.
Powerful.
Wow.
Now it's powerful.
Uh-huh. Kabisa, kabisa.
Imeingia sasa. Aha.
Kwa upande wako Pastor Joseph Munene, unaweza kuzungumziaje kuhusiana na hilo swala?
Asante sana. Ningetaka kusema ya kwamba kama kuna kitu ya dhamana unastahili kufanya kwa mpenzi wako, it is having value for their life. Ile sababu kubwa ambayo inachangia watu kuuana na hiyo mambo ambayo tunasikia kila mahali inatendeka ni kwa sababu watu wamekosa dhamana ya uhai. No, the value of a human being. Kwa hivyo unakuta ya kwamba watu wanachinjana ni kama kuku. Watu wanafanya vitendo ambazo hata wanyama maybe hawezi wakafanya. Kwa hivyo ningetaka kuwasihi wanandoa, tafadhali tuheshimiane na tusifanye mambo ambayo unaona ya kwamba unadhuru mwenzako. Na kama utafika mahali usikie ya kwamba hii maneno imekuwa too much, instead of killing your partner, why can't you have a break? You may not divorce, but you can give yourself a break. Sababu hiyo break itafanya kama ni ulikuwa umepanda, sasa utaanza kushuka shuka na uweze kuangalia maneno kwa njia ingine na uweze kumpenda mwenzako, sababu sasa kama ulikuwa umekasirika itarudi chini. So give yourself a break. Don't do something wrong. You better even go for a week so that at least you are able to relax and then you are able now to handle your partner.
Okay.
Wow.